Nafikiri tushaongea sana, labda tungeita TikTokers wote mngekuja hapa mbele. Ni vizuri tukiwapata wote influencers na TikTokers hapa mbele. Mnaweza mkasogea hapa wote. Kina nani sogeni wote. Nyinyi wote sogeni, wote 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 sogeni. Wadada wale wote sogeni. Yeah. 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 Ndio, ndio. Ndio, ndio. Tutapiga picha pamoja, lakini nimewaita hapa mbele ili niweze kuongea kitu ambacho tutafocus. Hiyo ni simu ni kitu gani? Oh, kwanza mimi nawashukuru sana kwa kuja, nawashukuru sana kwa kufika. Ni kitu kikubwa sana. Mnafanya kazi kubwa sana. Naweza kusema kwa Tanzania hii pia mnasaidia pia hata wasanii wengi sana nyimbo zao kwenda viral. Kwa sababu kwa nguvu mlionayo, sura mlizonazo, sometimes mtu anapenda wimbo akiona the way mnafanya, sio? Handsome boy nyie, wengine wadada wazuri ndio nyie. So sisi tunashukuru sana kwa mnachokifanya. Lakini ningekuomba hapa Tris, ningekuomba hapa. Mona ningekuomba hapa. Nafikiri hawa jamaa tuna kila sababu ya kuwatumia. Nafikiri kila mtu jina lake anajua na kila mtu namba yake unaijua. So nafikiri kama sio leo, sababu leo ndo tumefanya event, mimi na yeye tutakuwa tuna meeting, tutaongea how tunaweza tukafanya project yoyote ambayo ihusisha watu wote na wenyewe waweze kufaidika na PMBet. Sio tu kwamba amekuja kwenye party afu inaonekana alikuja basi. Point ya kuwaita ni kwamba na wao wapate maokoto, lakini pia wafanye kazi. Hapa mimi naongea, lakini nafikiri wewe na neno pia la kuwaambia pia, kwa sababu they are working so hard, wana creativities, wanafanya content. So in one way or another, hii ni kampuni na nyinyi mko na a lot of ideas za promotions. Ni better kuwatumia, au sio bana? Wana ideas, wana uwezo, wana account zenye nguvu, wana namba, wana mionekano, so they have everything, like full package ya kuweza kufanya kazi. Mimi sikutaka kuwaita tu kama wanaoita watu wengine waje wale nyama waondoke, no. Nasikia watu waje meet and greet, lakini business at the end of the day. Labda una neno la kuambia.
Okay, kikubwa nafikiri hata sisi tulivyopanga kuja hapa, nafikiri idea ya kualika TikTokers tulikupa sisi kwa sababu tuliona kwamba TikTokers wanafanya vizuri Tanzania, na lengo la kumwambia Rayvanny awaalike, akasema mimi na wamudu naweza nikawaita, ni watu ambao nawafahamu. Na uzuri wenyewe ni kwamba sisi kama Playmaster pia tuna kitengo tofauti ambacho ni tofauti na Playmaster but ni PMTV, lakini tunafanya kazi na mtu kama Shafi, anajua mwenyewe na ni TikToker, umeshanielewa. Lengo lilikuwa ni kukutana na nyie pia, si ilikuwa sio tu kuja kunywa pombe na kula nyama na nini, lakini kufahamiana for future cooperation tunasema, na nafikiri ndio ilikuwa lengo toka mwanzo, kwa sababu tunajua kwamba nyie mnaweza mkatusaidia sisi kufika tunapotaka, lakini na sisi tukawasaidia nyie. Kwa hiyo nafikiri kukutana kwetu hapa, huu utakuwa ni mwanzo mzuri wa mipango mingine. Kwa hiyo najua sasa hivi bwana, nikiwa na kitu fulani nitamtafuta mtu fulani, nitampata mtu fulani, tutafanya kitu. Ndio mwanzo wa kujuana. Kwa hiyo karibuni sana kwenye party hii, na naamini kabisa kwamba party hii itakuwa ni party ya faida kwa both sides, kwa pande zote.